Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala salama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kuwa iwe ni miongoni mwa nafsi zenye kupokea usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha, fa inni atubu fi yaumi akthara min 70 marra, wa fi riwaya atubu ila Allahi mi'ata marra. Anatubainishia Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi maisha yake ya kila siku alivyokuwa akiyaendesha. Katika hadithi hii Mtume anatuita kwa wito wa jamaa, enyi watu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni, hakika mimi mtume wenu, atubu ila Allah, natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa astaghfiruhu, na namuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 70 na katika mapokezi mengine mara 100. Hembu tujiulize maswali mimi na wewe. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe makosa yake yaliyopita na atakaokuja baadaye, lakini pamoja na hilo hakuacha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuacha kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku alikuwa maisha yake ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mimi na wewe ambao hatuna tiketi ya kwenda janna, maisha yetu tunachukulia vipi? Ambao ni wengi wa kukosea, kila siku twamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala maudhi. Je, umejitafakari nafsi yako ukaamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukajipamba kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akijipamba? Na kuhusia ndugu yangu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapokosea rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Asema Allah kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambie, enyi waja wangu mliokata tamaa, mliofanya israf ya dhunub, madhambi yamekuwa mengi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika ya Allah jalla wa ala, yaghfiru dhunuba jamia, asamehe madhambi yote kwa kuwa tu ushaamua kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi. Ni wewe tu kuwa tayari kufanya zile shuruti tauba, ukajuta kwa ulilomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukang'oka, ukajivua katika ile dhambi ambayo umeifanya, kisha na kuazimia kutokurejea lile kosa ambalo umekosea. Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kila tunapomkosea. Allah ni mwingi wa kusamehe. Tusikate tamaa na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.